Tumetafakari sababu ya uanzishwaji wa Chadema. Ni kwa nini watu wanaiunga mkono Chadema? Kwa nini leo kuna watu wamepoteza maisha kwa sababu ya Chadema? Napozungumza hapa, kila nikitoka nje nyumbani kwetu pale kuna kaburi la mdogo wangu anaitwa Suguta. Aliuawa kwenye mapambano ya chama hiki. Sisi tuna alama iko nyumbani pale. Kwa hiyo haya mambo yote haya yananiambia ni kwa nini watu wamekuwa wakituunga mkono. Watu wanatuunga mkono kwa sababu, sio kwa sababu ya rangi ya nguo tunazovaa, ni kwa sababu wanaamini tuko kwenye taifa ambalo limejaliwa rasilimali nyingi sana, lakini watu wetu ni maskini. Sisi watu wa kanda ya Ziwa hapa, ukitoka Geita mpaka Tarime ni dhahabu tupu. Ukienda kanda ya kati utakuta dhahabu. Dodoma leo wanachimba dhahabu, Singida wanachimba dhahabu. Ukienda kaskazini utakutana na madini ya Tanzanite, hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Tuna madini ya makaa ya mawe, tuna chuma pale Mchuchuma na Liganga, tuna madini ya uranium yanayotumika kutengeneza mabomu makali ya nuclear duniani na atomic. Tuna Kabanga hapa, kuna madini yanatumika kutengeneza injini za ndege, wanachimba hapa Kabanga, na betri za masimu hizi mnazotumia. Tuna maji. Sisi ni nchi ya tatu kwa kuwa na maji mengi duniani, maji baridi. Nikizungumza maji sizungumzi maji ya bahari, nazungumza maji kama Ziwa Victoria, ziwa pana kuliko yote Afrika, duniani la pili liko Tanzania, Ziwa Victoria hapa tulipo. Ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, duniani la pili liko Tanzania. Tuna ardhi kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi ukichanganya pamoja hawatufikii kwa ukubwa wa ardhi. Tuna mvua za kutosha. Watu wetu ni maskini, watu wetu wanakufa kwenye mahospitali kwa magonjwa yanayotibika. Vijana wetu wanamaliza vyuo hawana matumaini, wanafanya betting na wengine wanafanya wengine wanajigeuza kuwa vibaka na nini. Hatuna chakula cha kutosha, mpaka leo tunaagiza chakula kutoka nje ya nchi. Tuna matatizo makubwa kwa ujumla, kwa sababu watu walioko madarakani kwa miaka 60 wameshindwa kugeuza hii neema aliyotupa Mwenyezi Mungu iwe baraka kwa ajili ya watu wetu. Hayo mambo ndio walioyaona waasisi wa chama chetu, wakasema tutaunda chama ambacho kitaleta viongozi waadilifu, wa kweli, wenye msimamo, watakaopigania mamlaka ya nchi. Wakipata mamlaka ya nchi hayo wasiyageuze kuwa mali yao, wakabadilishe maisha ya watu wetu kwa kutumia rasilimali tulizonazo. Ndiyo maana Chadema ilianzishwa ili ifanyie. Leo tuna watu wachache ambao ndani ya chama wamepotoka, wameshindwa kutambua ni kwa nini chama hiki kilianzishwa, au dhima ya kuanzisha chama hiki ilikuwa nini, au malengo ya kuanzisha chama hiki ilikuwa nini. Wanataka kufanya malengo ya uanzishwaji wa chama chetu uwe malengo binafsi. Sisi tumesema hatutakubali, tunataka tuongoze chama hiki kuelekea kwenye mlengo wa wananchi. Na hiki ni chama cha Watanzania, sio cha wanachadema. Ndio maana tunachangiwa na watu wote ili tuweze kuendesha chama hiki. Sasa Mimi nimekulia kwenye chama hiki, ndio chama changu cha mwanzo kujiunga nacho, sijawahi kuwa na chama kingine chochote, na nimejengwa. Nimekuwa katibu wa tawi hapo Sauti, nikawa diwani wa Tarime mjini, baadaye iligawanyike ikawa kata nyingi, nikawa mwenyekiti wa vijana wa taifa, nimekuwa mjumbe wa bodi ya vijana ya dunia International Young Democratic Union, nimekuwa mbunge kwa miaka 5, nimekuwa mwenyekiti wa kanda ya Serengeti, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu tangu mwaka 2011. Ninakijua chama hiki kwa undani mkubwa sana. Nimejengwa na nimepita kwenye mikono ya mwenyekiti wetu Freeman Mbowe, ninamshukuru sana. Nimepita kwenye mikono ya watu wakina Dr. Slaa, wakina Mnyika, tumekuwa pamoja na Mnyika kwenye chama hiki, na ninawashukuru kwa guidance yao mpaka hapa tulipofika. Mimi namheshimu sana mwenyekiti Freeman Mbowe na ninampenda, na nataka niseme mbele yenu kwamba Freeman Mbowe kwangu ni baba wa kisiasa ambaye amenijenga kunikisha. Na siwezi kusema jambo baya juu ya Freeman Mbowe. Kuna mengi ambayo unasikia watu wanazungumza, wanazungumza, lakini mimi siwezi kusema. Na mimi ni mtu nina nguvu na uwezo wa kusema sana kwenye vikao, na nimekuwa nikifanya hivyo na wanajua. Lakini siwezi kutoka public nikasema vibaya. Ninamshukuru kwa hapo alipokifikisha chama chetu, na leo nasema rasmi kwamba mwenyekiti Freeman Mbowe, kwa heshima, tutakwenda kwenye uchaguzi, tutakushinda uchaguzi. Mimi nitamuunga mkono, asante, nitamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu, nitamuunga mkono Tundu Lissu na ninamuunga mkono, na nimeamua kuchukua fomu baada ya kutafakari na wanachama wengi kuzungumza na mimi kugombea umakamu wa mwenyekiti ili niwe msaidizi. Ninataka tuongoze chama hiki kuelekea malengo ya uanzishwaji wake, malengo ya kushinda uchaguzi, kuiondoa CCM madarakani na kutumia rasilimali za nchi yetu kwa ajili ya mabadiliko ya watu wetu, kuletea watu wetu maji. Haiwezekani miaka 60 hatuna maji. Tuko Mwanza, watu hawana maji ya kutumia. Tunataka tuchukue chama hiki kiende kishinde dola, kitengeneze madini yetu, dhahabu yetu itumike kuchimbwa na vijana wetu, watajirike na waishi maisha mazuri. Tuwape watu wetu matibabu bora, inawezekana. Tuwape watu wetu elimu itakayowapa uwezo wa kushindana na kuwa wabunifu duniani. Tuwape watu wetu uwezo wa kumiliki uchumi wao. Hayo ndio malengo ambayo yamenisababisha nimuunge mkono Tundu Lissu kwa sasa, na mimi nijitokeze kwa sababu ndio mwelekeo. Siko hapa kumshambulia mtu yeyote. Kama kuna mtu alifikiri kwamba Heche anakuja hapa kumshambulia au kushambulia uongozi uliokuwepo, ninasema tu kwamba tunahitaji mabadiliko ndani ya chama, na sio jambo baya, sio? Na bahati nzuri mwenyekiti wetu atabaki bado kuwa mjumbe wa kamati kuu wa kudumu wa chama chetu. Ni mtu ataweza kutumika kushauri chama na kuwa kiongozi. Unapokuwa mjumbe wa kamati kuu, wewe ni kiongozi mkubwa. Kwa rafiki yangu wengi, Kwa kifupi sana, tumefika hapa tulipo kwa sababu yako. Kwa kifupi sana, tumefika hapa tulipo kwa sababu yako. Ndugu zangu wanachadema, kujenga network ya chama kama hii tulionayo, tukiua hiki chama itakuwa hasara kubwa sana kwa nchi yetu. Mtu asikudanganye na watu ambao wanakaa wanafikiria kujenga taasisi kama hii ni mchezo. Ndio maana mimi na Mheshimiwa Freeman Mbowe amejenga na ameshirikiana na sisi wengine, tumejenga, tumefika hapo tulipo. Mheshimiwa, mwachie mtu mwingine akuoneshe na yeye anaenda wapi. Hatuwezi kuafodi kuua matumaini haya. Itachukua kizazi kingine kuja kujenga taasisi kama iliyoko hapa. Hii ni taasisi ambayo inashindana na serikali kila siku. Tuko kila mtaa, tuko kila kitongoji. Hakuna chama kingine chochote, mtu asikudanganye. Hakuna chama kingine chochote tofauti na CCM inayotumia network ya dola. Hamna taasisi nyingine ambayo ina network kama hii. Haipo. Haipo. Wala mtu asikudanganye. Na hatuwezi kuafodi kuua taasisi hii, sio kwa sababu ya Chadema tu. Mimi nimepigiwa na wazee wastaafu, nimepigiwa na viongozi wa dini, nimepigiwa na watu, nimekuwa katika kipindi ambacho nimejifunza sana. Hii taasisi ni tegemeo kwa Watanzania. Na mtu asikudanganye, hata wana CCM wanaopenda nchi yetu hawataki Chadema ife. Na hatuwezi kukubali Chadema ife. Ninaomba wale vijana wanaotembea wanatukana viongozi waache. Wengine wanajiita ni viongozi wa hiki chama, waache kutukana viongozi. Nani hajui gharama ambayo Tundu Lissu amelipa kwenye chama hiki? Nani hajui? Tunakuwa na taasisi gani ambayo leo mtu anayekemea rushwa anaitwa mropokaji? Kwamba tufiche madudu ndani ya uchafu. Rushwa ni rushwa, haina jina jingine. Rushwa ni rushwa na tutaikemea. Utofauti wetu na CCM, chama chetu kilijijenga katika kupigania Watanzania kuwa na nchi ambayo ni corruption free, nchi ambayo haina rushwa. Chadema ilijengwa na kushambulia mafisadi. Uongo kweli? Chama kikuu cha upinzani kilikuwa CUF. Kilipoanza kuona aibu kuzungumza kuhusu rushwa, kikafa, Watanzania wakakihama. Leo nani anasimama anasema tuogope kusema rushwa? Tutasema rushwa. Ukila rushwa ndani ya chama tutakutaja kwa jina na tutasema wewe ni mla rushwa. Ukila rushwa serikalini tutakwambia wewe ni mla rushwa. Tukiongoza nchi ukala rushwa ukiwa ndani tutakufunga hata kama wewe ni mwenzetu. Lissu ni mkweli, ni mwadilifu, ni mwazi. Tunaweza kutofautiana mimi na yeye vitu vidogo tu, wakati gani wa kusema, hivyo ni vitu vya kawaida. Lakini Lissu ni mtu mkweli, mwazi, mwadilifu na msafi. Tunaelewana vizuri? Na msafi. Na huyo ndiye anastahili kuwa kiongozi wa chama chetu kwa sasa. Kwa watu wanaokaa hapa wanashambulia viongozi, wanamtukana mwenyekiti wetu kwa kazi aliyofanya. Mimi siungi mkono mtu kumtukana Freeman Mbowe. Na bahati nzuri sijasikia kabisa mtu anamtukana kwa matusi, lakini nimesikia watu wanamtukana Lissu. Kiongozi wa chama chetu anasema Lissu ni mropokaji. Hizi ni kauli za CCM. CCM ndio wamekuwa wakisema wale tunaosema ukweli ni waropokaji, na sisi tumekuwa tukifurahi kuitwa na CCM hivyo.
Lakini mwanachadema, rekodi ya Lissu bungeni for 10 years na nchi hii, Lissu amekuwa mtu anasema ukweli muda wote, anashambulia ukweli, na huyo ndio mtu tunamhitaji. Lazima tujenge jamii ya watu wasema kweli, watu waadilifu, watu wanaomwogopa Mungu, watu wanaolenga kupigania wanyonge, watu wanaokwenda kuwa sauti ya wasiokuwa na sauti. Hicho ndio chama ambacho kilijengwa na Freeman Mbowe na Edwin Mtei na Bob Makani, na ndio chama ambacho tunakwenda kukirudisha kwenye ule msingi wake wa awali kwenda mbele. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari na wanachadema, nataka niseme mbele yenu kwamba mimi John Heche nina uzoefu, nina uwezo, nina nguvu, nina maarifa ya kuwa makamu mwenyekiti wa hiki chama, nikamsaidie mwenyekiti wa taifa, tuunde sekretarieti mpya ya chama chetu, tuunde na tuhuishe majimbo, tusimamie usajili wa chama, na twende kwenye slogan inayosema no reform no election. Na tutakaposema hivyo hatutasema kwa maneno tu, tutasema kwa vitendo, na wanachadema watatunga mkono na Watanzania watatunga mkono, kwa sababu tukiruhusu nchi hii viongozi wasitokane na kura za watu, viongozi hawatawaheshimu watu, watawadharau watu. Silaha pekee inayomsababisha mbunge akae bungeni apigane kwa ajili yako ni kama kura yako inaweza kumweka na kumuondoa madarakani. Silaha itakayomsababisha mbunge aje kwako amepiga magoti na akasema jambo lako bungeni na akalisimamie ni kama kura yako ina uwezo wa kumweka na kumtoa madarakani. Tukiruhusu nchi hii viongozi wao wanawekwa na idara za usalama wa taifa, hao viongozi hawatawajibika kwa wananchi, watawajibika kwa idara za usalama wa taifa. Na hilo jambo mimi na Tundu Lissu ndio tunataka kulisimamia, na hilo jambo ndio litakaloleta maono mapya na mwanga kwenye nchi yetu, sio watu wachache ambao wanataka kupasua chama hiki kwa maslahi ya vitu ambavyo tusipojua. Na watu wasije hapo wakati kuna vitu hatuwezi kusema, tusiende huko. Narudia tena, tusiende huko. Mimi nimekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka 11 na hakuna mtu anayedauti uadilifu wangu kwenye chama hiki. Nimekuwa kwenye kamati nyingi ikiwemo kamati ya maridhiano. Niliteuliwa. Kati ya watu watano niliteuliwa. Na kuna wengine nimeona wanasema eti alishindwa wenyekiti. Hulka yangu kwenye uchaguzi, watu wa Serengeti wanajua hapa, sihongi rushwa kuomba uchaguzi. Na niliposhindwa, mwenyekiti aliniteua kwa sababu anajua mimi ni mashine, nilikuwa nimeshakuwa mwenyekiti wa vijana. Sikuteuliwa tu kama vile mtu yoyote tu, niliteuliwa na impact mnaijua. Hata wakati chama hiki kimeshambuliwa, mwenyekiti hayupo, mwenyekiti alikuwa nje ya nchi, Lissu alikuwa nje ya nchi, sio? Wakina Wenje, Lema walikuwa nje ya nchi. Watu tuliobaki hapa na tunashambulia na hatukurudi nyuma, tulikuwa wangapi? Kwa hiyo watu wasiseme seme tu hapa. Mimi niliambiwa baada ya Lissu kupigwa risasi kwamba mtu atakayefuata kushambuliwa ni wewe, na niliambiwa na credible source kutoka ubalozi mmoja mkubwa sana Tanzania. Nikamwambia I will die inside my country. Kwa jamani, tusiuziane uoga. Tunaelewana vizuri? Msituuzie uoga. Sisi ni watu tunajiamini na tunajua malengo yetu kwenye chama hiki. Ninawaomba wanachadema wote, wale mnaoenda kupiga kura, nirudie statement niliyosema mwaka 2010 wakati naomba kura za maoni. Niliwaambia watu wanaopiga kura za maoni kwamba Hizo zinaitwa kura za nini? Maoni. Kura za nini? Maoni ya nani? Ya wananchi. Wananchi wakikwambia tunahitaji mchicha, ukiwapelekea kisamvu na ukaanza kuwaambia hata hizi ni mboga za majani, wakati wao wanajua wanahitaji mchicha, watakupiga chini. Nyie wajumbe wa Chadema mnaheshimika kwa sababu chama hiki kina nguvu. Leo mtu akivaa t-shirt ya TLP hakuna mtu anamwangalia. Wewe nafikiri umepita hata mjini hapo, watu wanakupungia mkono. Wewe unasikia maoni ya watu wanaotuunga mkono na unajua wanataka nini. Mnajua Watanzania wanataka nani awaongoze kama mwenyekiti wa chama hiki, na mnajua Watanzania wanataka nani awe makamu na nani awe kiongozi mwingine yeyote. Mkisikiliza vichwa vyenu na matumbo yenu mkafanya tofauti na Watanzania, kesho yake mtakuwa hamna thamani yoyote popote. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kunisikiliza. Ninawashukuru sana, Mungu awabariki, asanteni kwa kunisikiliza. Kama kuna maswali nitakuwa tayari kuyajibu, na yatakuwa sio maswali mengi sana. Nyanda, maswali yawe machache na precise to the point. Thank you so much. Mungu awabariki.
Niombe sasa katibu wa